14, siku 14 muwe mmeandaa taarifa iliyokamilika. Siku 14 muandae taarifa iliyokamilika ya mapato na matumizi na kuonyesha namna gani mmetekeleza hayo majukumu yenu manne.
Kabidhi Wasii Mkuu wa Serikali na Afisa Mtendaji Mkuu wa Wakala wa Udhamini na Ufilisi Tanzania RITA Frank Kanyusi amefanya kikao maalum cha suluhu ya mgogoro wa msikiti wa Ijumaa jijini Mwanza ambao umedumu kwa muda mrefu. Kikao hicho kimefanyika jijini Mwanza kikiwahusisha viongozi wa kamati ya zamani na kamati ya mpito wa msikiti wa Ijumaa, viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, ikiwa ni ishara ya kutafuta suluhu ya kweli kumaliza mgogoro huo ambao unatajwa kutokuwa na mashiko katika ustawi wa dini. Pamoja na mengi kujadiliwa kupitia kikao hiki, Kabidhi Wasii Mkuu wa Serikali Kanyusi ameweka bayana anachokitarajia ikiwa ni pamoja na maagizo ya kufanya uchaguzi kwa ajili ya kuwapata viongozi wapya watakaoongoza msikiti pasi na kuwepo na makundi.
Na hii rejista inayosemwa tufanye uchaguzi bila kuwa na katiba hatuwezi kufanya uchaguzi na tutaendelea kulalamikiana. Kwa hiyo niombe tu tutoe ushirikiano kwa BAKWATA ili BAKWATA nao wakamilishe kazi yao kwa wakati. Lakini kwa BAKWATA na nyie tunaomba mpango kazi uwe wazi. Pate mpango kazi wenu kwamba hili linatekelezwa lini na linatekelezwa, yani na mwisho wa hili jambo ni lini. Kwenye upande wa BAKWATA. Nikirudi sasa kwenye taarifa ambayo imewasilishwa na kamati ya mpito ambayo mimi kama kabidhi wasii natakiwa niwasimamie, ile taarifa yenu haijakidhi matarajio. Sawa jamani? Sasa naelekeza, inatakiwa taarifa ambayo iende ikajikite kwenye majukumu yenu yale pale namba 2. Kila jukumu namba 3, ukurasa wa 3. Namba 4 huko, namba 2. Kila jukumu lenu lielezwe limetekelezwaje.
Lazima msikiti wa Ijumaa urudi kwenye taratibu zake. Hii ni taasisi ya dini. Tutahukumiwa mwisho wa siku, tutatoa hesabu kwa yale tunayoyatenda. Maelekezo yametolewa, tusianze kubishana na kiti au kukifundisha kiti kifanye nini. Tunajua tunachokifanya na tutafika mwisho. Kikubwa maelekezo yafuatwe. Na kwa mantiki hiyo naomba kusiwepo na mkono. Otherwise hilo jambo lisiposemwa huyo mtu atakufa.
Suala la malalamiko ya fedha ambayo yalitolewa na baadhi ya wajumbe, maelekezo yake ni haya.
Kuhusu yale malalamiko ya fedha ambayo mnasema mnayajua vizuri tu. Sasa naelekeza hivi, zile fedha kwa sababu zimetolewa na ushahidi upo vizuri, ziwekwe kwenye akaunti ya msikiti, ile akaunti ya amana. Sawa? Na hilo lifanyike ndani ya siku 14, muwe mlishalikamilisha na mliangalie taarifa yake ikionyesha kwamba kiasi kadhaa kilichokuwa cha fulani kimewekwa. Tutakapokuwa tunakutana, mnapowasilisha ile taarifa ambayo nilitolea maelekezo asubuhi, na hiyo mtakuwa na taarifa nyingine muiwasilishe kwamba tumeweka kiasi cha milioni, kwa mfano milioni 20, milioni 8, milioni 14, na wengine ambao nina listi ndefu, wengine hawakufika hapa leo.
Angari mgogoro huu umefika katika muhimili wa mahakama iliyotoa maelekezo kadhaa kufanyika ili kutoa suluhu ya mambo.
Mheshimiwa, wadau hao walipelekea Mahakama Kuu kutoa decree of settlement. Kabla ya mahakama Tuliamua shauri hili, wadaawa hawa walifikia makubaliano, ndipo Mahakama Kuu ilipo adopt na ikatoa decree of settlement. Na decree of settlement hii ikaelekeza mambo kadhaa yafuatayo kufanyika. Moja, the Constitution of the Registered Trustees of Ijumaa Mosque Mwanza of 1990 version should be amended to accommodate current needs. Tukarekebishe katiba ya mwaka 90 irekebishwe. Mbili, kwamba that for the paragraph 1 here in above, the process should be coordinated and supervised by BAKWATA while ensuring that it is participatory and consultative of all stakeholders, namely the applicant, the fourth, sixth, seventh, and eighth respondents, and the mosque registered member. Tatu, registration. Upon the registration of the amended constitution, BAKWATA head office shall verify the register of all mosque members with a view to ascertaining the eligible members to vote. Na nne, that the completion of verification of the registered members, BAKWATA head office shall form the election committee composed of representative of the rival groups, two persons from each side to participate in the conduct of election of the new members of the Board of Trustees. Tano, that BAKWATA head office shall conduct investigation to ascertain ownership of the Thaqafa Education Foundation and submit a report on the same to Administrator General. Kwa maslahi ya muda niishie hapo kwa sababu paragrafu hizo tayari zinakidhi majukumu yetu ya kamati. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa, ndipo kamati maalum ya BAKWATA Taifa ilipoteuliwa kwa makubaliano ya wadau wenyewe.
Pamoja na kikao hicho ambacho bila shaka kimetoa taswira ya awali ya kumalizika kwa mgogoro wa msikiti wa Ijumaa, kabidhi wasii mkuu wa serikali na afisa mtendaji mkuu wa wakala wa udhamini na ufilisi Tanzania RITA Frank Kanyusi amekagua na kujiridhisha na baadhi ya mali za msikiti huo.
Sasa gari kwa gari
Jamani, cha msingi tuliambiwa gari iko gereji, gari iko gereji, Jumatatu itakuwa tayari, itarudi msikitini. Sawa jamani?
Sawa kabisa.